Gone.
Atakuwa director kutukwiki.
Hey. Na ukiita mtoto wako jina kama Anania.
Atakuwa na nia ya kuchukua vitu za watu kwa ploti.
Hey. Na ukiita mtoto wako jina kama Peter.
Atakuwa anapita kila kitu, barabara, mtihani, hata kwao anakuja amepita anaenda kwa jirani.
Hey. Na ukiita mtoto wako jina kama Kibet.
Ataishi kazi kwa SportPesa, kazi ni kubeti kubeti kubeti.
Hey. Na ukitaka mtoto wako akuwe na madeni maisha yake yote.
Simuite Dennis. Uone.
Kibamba sana, wapi nduru wewe? Huyo mtoto atakuwa na madeni maisha yake yote.
Yote.
Hey. Na Mosege pia mimi huambia watu, mtoto yako utamjua atakuwa nani in future na vitu ambazo anachezea.
Yoyo. Akiwa mdogo.
Hey. Ukiona mtoto wako amezoea kucheza na kalamu.
Huyo ni mwalimu.
Hey. Na ukiona mtoto wako anacheza na pesa.
Huyo atakuwa kashia.
Hey. Na ukiona mtoto wako anapenda kucheza chini ya kitanda ama chini ya meza.
Huyo ni mkora, anza kufanyia counseling.
Hey. Na ukiona mtoto wako amezoea kugongesa mlango ama kugongesa mabati.
Huyo ni makanga, muintroduce kwa stage.
Hey. Na ukiona mtoto wako Mosege amezoea kucheza na torch
Huyo ni askari ama watchman.
ama watchman, tafutie kabuti na torch.
Ndio hiyo. Anaanza kutembea usiku.
Hey. Na Mosege, mimi huambia watu masomo ni kitu ya muhimu.
Kabisa hata umeniambia mambo ya masomo nikakumbuka.
Hey.
Juzi nimeenda interview na nikaulizwa maswali mbili na sote nikaanguka.
Hey. Ilikuwa namna gani?
Ilikuwa hesabu na ya Kizungu.
Hey.
Ya Kizungu waliniuliza.
Ya Kizungu ilikuwa namna gani?
Waliniuliza, can you change this sentence into question tag?
Ilikuwa namna gani?
Question yenyewe ilikuwa are you yawning?
Ukajibu nini?
Ionami.
Hapo ndio kizungumkuti ilikuwa. Na hiyo hesabu, maana wewe ndio mtu kwenye unajua hesabu peke yake.
Na hiyo hesabu wakaniuliza.
Hey.
Wakaniambia shamba eka moja vijana sita wanafyeka na masaa 6.
Hey.
The same same shamba vijana wawili watafyeka na masaa mangapi?
Ukajibu nini?
Watafyeka nini? Si wale sita walishafyeka.
Hey. Ikaishia hapo.
Sana wapi?
Mosege.
Ndio.
Na kwa sababu ya hiyo, kabla tuondoke, nataka kuwapatia, unajua saa hizi maisha imekuwa ngumu.
Ndio. Kabisa.
Nataka kuwapatia siri ya kunona.
Ndio.
Wangapi wanataka kujua siri ya kunona?
Mkono juu.
Unajua mimi niliamua sitawahi nona.
Hata mimi
Maana Biblia inasema safari ya kwenda mbinguni Sisi watu wembamba, watu wanono,
ni nyembamba. Wataingia, watakuwa. Hawakumaanisha hivyo. Dhambi ndio zitakwama.
Oh.
Dhambi ndio zitakwama.
Na kwa sababu ya hiyo, wacha niwape siri ya kunona.
Ndio.
Wakati umesikia pastor amesema nini?
Endelea.
Amen. Wakati umeandaa, umekunywa maji yako yenye haina fluoride na umekula chakula yako, enda tafuta dawa inaitwa Piriton.
Ndio.
Na hii kijana landlord yako anakutafuta mapema aje?
Anajua leo rent iko.
Sawa sawa. Wakati umekula balance diet yako, enda chemist tafuta dawa inaitwa Piriton.
Meza chakula ifanye kazi.
Minyoo walale, chakula ifanye kazi.
Ndio.
Namna hiyo.
Makwali. Ya, hiyo ni ngumu. Uko class? Uko 6? Okay. Tunaingia kwa somo la hesabu. What is 2 times 2? 2 times 2? 4 times 1? 5 plus 1 times 2 times 0 minus 1. Umeshindwa. Who's your class teacher? Janet. Nitaenda kukustaki kwa Janet. Enda ukae chini, nitakuona baadaye. Kuja kwa ofisi upate viboko mbili. Okay? Ujilete. Okay.
Wewe pita hii, pita hapa. Utaniambia hebu ruka vizuri. Wewe pita mbele. Kila siku hapa hivi, kila siku hapa utaniambia wewe mwalimu. Utaniambia wewe mwalimu. Unashinda kunini hapa hivi.
Oh, yes.
Yes.
Yes, Bwana Mushege.
Mzuri sana.
Habari yako?
Mr. Getore.
How are you?
Mzuri sana.
Yes.
Sasa mimi nauliza hivi.
Nauliza.
Niko na shida moja. Na si yangu, ya huyu mtoto.
Yes.
Huyu mtoto nimelipa school fees, hakuna lunch hapa na afundishwe hapa.
Ni kweli? Ni kweli.
Ofred, huyu mtoto amekuja nyumbani anaumwa na tumbo na hana kama bata.
Eh?
Mtoto anakula nini?
Mimi nauliza aje? Kwani kwako unampeaga nini? Pengine ulimpea ugali na nini? Eh? Ugali na mbolea.
Hebu sema.
Si mimi ninaharisha shule, watoto wananichekeleaga.
Watu wanakuchekelea.
Isitoshe pia wanamshekelea.
Wacha nikwambie, unaona huyo mtoto wako kiini yake ya kuumwa na tumbo unajua ni nini?
Sijui.
Anaendaga kwa show. Eh? Alafu anaandika majina za watu na kienyeji.
Ati kwa choo. Anaandika na kienyeji.
Alafu sasa kita, na unajua mtoto wako ni kurakura. Akitoka huko, akipata maembe anatembeza, akipata omo analamba, akipata nini kila kitu.
Hiyo ni uongo. Ticha, unadanganya. Si unajua mimi naoshaga maembe.
Ngoja, huyu mtoto ameniambia. Of late akikuja hapa shuleni, watoto wanamchekelea, wanamwambia meno zake ni brown.
Si ndio?
Tena wanamwambia jinsi miguu zake zimejikunja kama miguu za stove.
Na
Kumbe na mnamtukana.
Anasema namna hiyo.
Mnamtukana hapa hivi.
amani wananichekelea. Wananichekelea ati meno zangu zimeoza na mguu zangu zinaenda komboro. Mimi sitarudi kwenda shule, mimi naolewa. Naolewa.
Ngoja, ngoja.
We.
Wewe uko underage, unataka kuolewa?
Mimi nataka kuolewa na ticha.
Umesikia nani mwenye anataka mtu mwenye hajasoma?
Aye,
Hakuna.
Sawa sawa, hapa ni haraka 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 haraka.
Nauliza, unataka kuolewa na nani?
mimi nataka kuolewa na Teacher Henry.
Mwalimu. Mwalimu.
Ati
Teacher Henry, mimi siendi shule.
Eh? Mwalimu. Sasa mimi nimekuja nasikia wengine wanaolewa. Kunaenda namna gani kwa hii shule?
Bwana afya, hata umefanya vizuri hata sio. Huyu ni bwana afya.
huyu ndio bwana afya.
Huyu ndio mwana afya.
Bora afya, sema bora afya.
Kama huyu ni bwana afya na bibi yake anaitwa aje?
Bibi afya.
Sasa mwalimu, nimekuja hapa kwanza, nini inaendelea hapa?
Yes, karibu.
Hata umekuja wakati mzuri sana. Hao walimu wanawashiria watoto, hakuna hata maji hakuna. Watoto wanaenda mpaka kwa show wanatoka ati wanaandika majina na kienyeji. Na shidwo, walimu mmewekea watoto maji ya kunawa.
Maji iko.
Sasa kwa sababu ya hiyo
Yes.
Isitoshe tena wanashangilia mtoto kwa sababu ya meno na miguu. Na hii meno na miguu ni hii area hii yetu yote, kila mtu anakaa hivi. Kila mtu kila area nzuri.
Na hiyo ndio sababu nimekuja. Hiyo ndio sababu hata niko hapa, nimefanya vizuri mwalimu kuwapata.
Kabisa.
Unajua maji ambayo tunatumia hii area yetu hii iko na fluoride nyingi.
Ndio. Na nilikwambia uachane na Florence.
Kabisa.
Siendo ananikataga, Florence
Wachane na Florence.
Ngoja mzee, ngoja.
ananikataga.
Kuwa mpole.
Mzee kwa mpole.
Si Florence.
Si fluoride ni hii madini ya fluoride.
Hata majini uko nazo za fluoride.
Si majini.
Uko nazo.
Si namna hiyo. Hii ni madini ya fluoride. Unaona hii maji yetu yote ambayo tunatumia hapa. Ndio unaona watoto wetu wako na meno ya brown na miguu.
Na miguu.
Yaani hii fluoride ikiwa nyingi kwa hii maji inaleta kitu inaitwa dental fluorosis na skeletal fluorosis.
Hiyo ni ya meno.
Dental ni hii ya meno, hii ambayo unaiona nao mtoto wako,
Yes.
Na hii ya miguu.
na hii ya miguu inaitwa skeletal fluorosis. Na ndio maana unaona hata watoto ya hapa wengi waesi andikwa hata jesi.
Sasa kwa hivyo huyu mtoto wangu unaweza muita skeleton yoriori.
Hapana, si namna hiyo, si namna hiyo, si makosa yake.
Sasa unaona watoto wananichekelea.
Ndio maana mwalimu wamefanya vizuri, ndio maana nimekuja kuwaeleza pamoja na wazazi.
Yes. Kabisa. Ndio hiyo.
Hii watu yetu ya Rotary Club
Rota nawajua hao.
wameamua kulingana na mambo ambayo wanafanya, mambo ya kuchimba boreholes, watahakikisha kwamba wanaweka tangi ambazo zitakuwa zinatusaidia kupunguza hiyo fluoride
Hiyo
Oh, kwa maji yenye tunatumia.
kwa maji ambayo tunatumia. Na sasa hii maji itakuwa ni maji ya kupikia na kukunywa.
peke yake.
Oh, kupika na kukunywa.
Na
Ingine ya shumbi, hii ya shumbi iko ijakuwa treated. Hiyo unatumia kufulia, kuoshea, hata kupea ng'ombe.
hata kupea ng'ombe, hata kumwagilia mimea.
Ndio hiyo.
Na msasi, hii maji haimaanishi kwamba wakati hata imepitia Rotary Club wamefanya kazi yao, imepitia through hiyo tangi ya kupunguza fluoride, haimaanishi ati wewe hauwezi chemusa, hauwezi weka water guard.
Oh.
Maana bado iko na germs.
Oh.
Na hiyo ndio sababu kubwa ambayo inaleta hii shida unaona kwa mtoto yako, hii ya meno na hii ya mguu.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo sasa nikianza kutumia hiyo maji yenye wametoa hiyo madini ya fluoride, huyu mtoto wangu atakuwa sawa.
Huyu kwa sasa msasi
Hiyo inaitwa it is a gone case.
ati it is a gone case.
Yes. Ataishi namna hiyo.
Sasa hii itawasaidia wale watoto ambao hawajasaliwa. Na ndio unaona hata mama akiwa mmoja tena msito, inakuwa recommended kwamba hata yeye akunywe hii maji ambayo tayari iko treated, fluoride yake imesuka chini.
Iko treated. Iko chini.
Ndio ule mtoto akisaliwa Anakuja akiwa salama.
Anazaliwa.
Akiwa sasa.
Oh, hata kuwa na hii shida sasa.
Na ndio unaona kisasi kijacho kinakuwa vizuri, hata watoto wa hii area wapate kazi hata kwa TV kama watu wa kusoma news.
Ndio hiyo. Ushaiona mtu akisoma news ana meno kama hizi?
Hata huyu mtoto wako alikuwa ameingia Gargaid shule. Wakamfukuza kwa sababu wakimwambia enda pandishe bendera.
Kwa nini wali
Baadaye enda straight kwa miti, anaenda hivi kama amepiga kona. Alienda straight.
Lakini anafikia miti.
Ndio.
Maana fikia miti.
Anapita miti.
Maana mguu zake ziko namna hii.
Zimepitana.
Huwezi jua ya left na right.
Wanasema anamhubiri za left.
Hapo na mguu za left.
Sasa mnanitukana mbele ya watoto.
Nikwambia unaambiwa. Penye watu wanasemaga.
Iko sawa. Na kwa sababu ya hiyo tunatumai hii mradi watu yetu ya Rotary Club wamekuja nayo wakiongozwa na President Joab.
Joab.
Joab ako wapi? Onyesha tu hivi mkono.
Ndio huyo.
Pigia Joab makofi jamani.
Ndio huyo. Hiyo president amefanya kitu hapo kwenyu.
Na Joab ako hapa.
Joab yuko hapa.
Na ni president.
Hii ni na president na ni kitu ameleta hapa. Mimi naona hiyo ni ya maana.
Sasa kwa sababu ya hiyo najua mambo itakuwa vizuri wakati tunaendelea na hii mambo kuhakikisha kwamba watu wa Rotary Club kuhakikisha kwamba maji yetu inakuwa salama.
Kabisa. Salama.
Na
Tuhakikishie.
wazazi tutazingatia tunatumia hii maji vizuri. Kama utazingatia fanya namna hii mkono.
Fika anasema anataka kuolewa.
Na kitu kingine mwalimu, hakikisha kama wazazi na walimu na wanafunzi wote tuna observe kitu inaitwa proper hygiene.
Yes.
Proper ule wa
Ndio hiyo.
Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya. Observe kunawa mkono na maji ambayo yanatiririka pamoja na sabuni.
Ndio hiyo.
Sawa sawa. Na huyu mtoto yako, wache mtoto pia asoee kuoga. Sawa sawa. Na watoto wengine chungu nzima.
Unajua kwetu tunasema kuoga ni hiari, kukula ni lazima.
Kukula lazima. Unaona mtoto hata amechanganyikiwa anakaa kama imbara mbamba.
Sasa nataka mimi naenda, mimi ninaenda.
Unaona hizo miguu?
Naenda.
Unajua anaweza anguka wakati wowote.
Mwalimu fuata mtoto.
Enda pole pole tupike.
Wacha nimufikie.
Fuata mtoto.
Sawa sawa.
Enda pole pole.
Mosege, songea hapa.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Kwa sababu ya hiyo, unajua mimi nafurahia kazi yenye Rotary Club wanafanya.
Kabisa. Yeah.